Baby, unajua nimeenjoy sana kuwa nawe mida kama hii.
Kweli.
Yeah. Na napenda sana kukutana na sehemu kama hizi kwa sababu tuna refresh mind, unajua. Alafu pia nilikuwa na zawadi yako kwa ajili yako mpenzi wangu.
Zawadi gani?
Ningetamani sana uotee.
Niambie tu bwana.
No, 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 hapana, otea. Unahisi itakuwa ni nini?
Bwana baby, niambie. Mimi nikiotea nitakosea, niambie kitu gani?
Nimekuandikia bonge la nyimbo special for you.
Kweli baby?
Yes, unajua mimi naitwa B Shine. Eh?
Najua baby.
Yeah, kwa hiyo nimekuandalia zawadi kwa ajili yako.
Kweli baby.
Ehe. Kwa hiyo nilikuwa nataka leo nikuimbie, uisikie, uenjoy na kila kitu.
Hebu niimbie kwanza nisikilize.
Okay. Sawa, usijali, nitakuimbia mpenzi wangu. Baby girl, fanya unavyoweza. Kwenye kifungo
Kwenye kifungo talushaniweka, wanibadili jina tukiwa kwenye show. Baby girl vile navyo control, na ukifinyaga kwa nani na la naisikia utamu mpaka kichogoni na mwenzako taniua, na nishajenga kibanda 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 kwako. Ooh, yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah, yeah. Ah. Ooh, yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Ooh, yeah, yeah.
Oh, yeah.
Ooh, yeah.
weza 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 weza, yeah.
Ah.
Baby. Ni nyimbo ambayo nimekaa nimefikiria, nimeona bwana nikuandikie mchumba wangu kwa sababu ya ni vitu vizuri sana wako unanipatia kiukweli. Kwa hiyo nimeona iwe kama kumbukizi ya Balkis.
Eti.
Yeah.
Sawa, asante.
Alafu baby, hivi unajua kuna kitu ambacho waga kinaniumiza sana akili. Hivi umependa jina langu au umependa umaarufu wangu?
Baby, mimi nimekupenda wewe kama wewe, sijapenda jina lako.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Nimekuuliza hivyo kwa sababu wasichana wengi sana wakishampenda mtu, hususan kwa watu kama sisi ambao tumeshafikia level fulani, namaanisha kwa sisi wasanii, unakuta labda akanipenda kwa sababu ya jina au kwa sababu ya umaarufu wangu, lakini ndani ya moyo wake anakuwa hana hata chembe chembe ya mapenzi.
Amna baby, mimi nimekupenda wewe kama wewe, sijapendea jina lako. Ila baby, naona muda umeenda, mimi naona nitoke niende zangu nyumbani.
Yeah. Baby, hata kinywaji hujanywa, hujamaliza kunywa kwa. Yeah, cheers, cheers baby. Yeah. Yeah. Najua ni kweli unatamani sana kuwahi kurudi nyumbani, lakini usijali kwa sababu muda bado upo, tenda hata nyumbani saa hata baadaye.
Baby, nimechelewa. Unajua baba atanifokea.
Baby, baby, mapema yote hii. Kaa kaa basi hata kidogo, alafu baadaye utaondoka.
Baby, nataka niwahi. Si unajua baba mkorofi atanifokea fokea.
Baby, we nenda tu, usijali sawa? We nenda, ondoa shaka. We nenda home kapumzike sawa?
Baby, mbona ghafla hivyo? Wakati hapa sasa hivi umeniambia nikae kae.
No, no, no. Unajua mimi sipendi kuona vile unafokewa nini, kwa hiyo we nenda, mimi na tutaongea sawa?
Eti baby.
Si unanipenda? Yeah, nenda uwai ufike nyumbani salama, upumzike, afu nitakucheki.
Nakupenda. Aya baby, ngoja basi mimi niende.
Sawa, kunywa kwanza hata kinywaji basi mara moja.
Kidogo.
Yeah. Yeah, kacheers basi. Basi sawa, nenda wai baby.
Aya, poa.
Okay. Wow.
Bye.
Kwenye shavu basi. Wow, bingo.
Aya, bye.
Okay, bye. Hello. Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Hivi Bishaini, eh?
Kujitoa kwangu kote kukublandi wewe, kumbe mwisho wake ndo unakuja kunilipa kama haya, eh? Hivi nimekukosea nini wewe? Saizi kumbe umepata uwezo wa kukaa na mwanamke na kumnunulia bia na kumhudumia, si ndio? Kwa hiyo umeshakuwa star saizi, hata mimi unikumbuki. Yaani uniheshimu hata kidogo. Mimi hata kuniambia kwamba wewe unanichukuliaje kwani? Kwa sababu umepata hela ya kuwanunulia wanawake bia kama hivi, hela ya kuwapa wanawake, hela ya kujinunulia wewe mwenyewe nguo, ndio unaniona mimi kama vile sifai tena, si ndio? Eh?
Ah, Afisa, labda nikwambie kitu kimoja ambacho kifahamu. Huyu ambaye umemwona akanyanyuka hapa na akatokomea, basi tambua kwamba ni mtu ambaye nampenda sana. Inamaanisha kwamba ni mchumba wangu mtarajiwa ambaye atakuja kuwa mama wa watoto wangu wa baadaye. Sawa. Na by the way, nilikuwa nikuombe kitu kimoja kwamba mimi na wewe mahusiano naomba yaishie leo.
Sikiza nikwambie. Mimi ninavyojua kwamba umeona una viela hela na ndio maana unataka uachane na mimi. Sikiza nikwambie wewe, eh? Mwanamke yoyote anakupenda ukiwa star. Mbona hajakupenda kipindi hicho ambacho umekuwa chini? Eh? Mbona mimi ndo nimekuja nimekukusanya, nimekuokota kata kataka na kukutengeneza kwa mtu? Kwa hiyo siku zote hizo huyo mwanamke hajakuona, amekuja kukuona leo. Sasa sikiza nikwambie, kama umeamua, umepata mwanamke wa maisha yako na mimi unadhani kwamba hakuna vijana wengine ambao wanahitaji msaada kama wewe. Vijana wako wengi sana ambao wanahitaji msaada kama wewe, ambao wako chini wanataka kutoka wewe juu. Wako wengi sana. Sio kwamba wewe umepata na umeendelea na maisha yako mimi nitakosa mtu. Umenielewa eh? Endelea tu na wewe mwanamke wako.
Okay, sawa. Mimi naona ni vyema tu tungeachana, kwamba chukua time yako na mimi nichukue ya kwangu, kwa sababu kuhusu kwenye huo star, hata usingenitoa wewe kwenye huo star, basi angetokea mtu mwingine angenitoa tu kwenye huo star. Yeah, kama ipo ipo tu na haiwezi kupotea.
Lakini Bishaini, eh? Unajua mimi na wewe tumetoka mbali. Hatuwezi kuachana kama hivi. Sawa? Mimi nakupenda. Alafu mimi kweli nimekaa nimetafakari. Nimeona kwamba ulichokifanya ni sahihi kwa sababu mimi hapa nilipo umri wangu umeshaenda. Siwezi kukaa nikakaa na wewe kama mke na mume tukazaa watoto, siwezi kiukweli kwa saizi kubeba mimba. Kama nilishindwa kuzaa huko, nikawa tu naendelea na kazi zangu na maisha yangu kutafuta hela. Kama nilithamini pesa kuliko watoto. Kwa hiyo nimeamua kukuachia wewe uwe na mwanamke ambaye anaweza akakuzalia na unaweza kukaa naye kama mke na mume, sawa? Ili mradi tu sio mwanamke wa kudanga naye, basi kama ni wa kuoa kuwa naye, wala sitakusumbua. Nitambulishe tu kwake, alafu utaona mimi nitafanya nini. Nitakusapoti kwa kila kitu hadi ndoa yenu itakaa sawa.
Afisa, nisikilize. Sawa. Nishakwambia sihitaji kuwa na mahusiano na wewe, alafu yule ni mtu ambaye nampenda, nina future naye mimi, nataka nifike naye mbali. Hivyo pindi nitakaporuhusu moyo wangu kuwa na watu wawili, sawa, basi tambua kuna nafasi moja lazima itaharibika. Sihitaji hicho kitu kijitokeze.
Mimi nimeshakubali. Yaani mimi mpaka nakaa chini najishusha. Sio kwamba nashindwa kupata mtu. Na sio kwamba wako watu ambao wanatamani kuwa na mimi. Mimi nitabadilisha mpaka lini? Mimi Bishaini nimeshabadilisha wanaume wengi mpaka saizi. Kwa hiyo sitaki tena niendelee kubadilisha wanaume. Na ndio maana nimekwambiaje, mapungufu yako ni machache kuliko wale ambao niliwaacha. Kwa hiyo mimi nimeamua kama umepata mwana, mimi ninashindwana na mtu ambaye anapata mwanamke wa kudanga naye, lakini kama umepata mwanamke kweli wa kumuoa na umemwona huyu ni mwanamke sahihi kwenye maisha yangu, mimi nakuachia hiyo nafasi tena, nitakusapoti kwa mambo mengi sana katika mapenzi yenu na mpaka mnakuja kuoana, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nitambulishe tu kwamba huyu ni dadangu, alafu uone hautajutia, hautajutia. Amini hivyo, mimi nimeshakubali uoe kwa sababu mimi sina uwezo kwa nitakuwa nakubana bana, mwisho utakuwa ni mtu ajabu. Kwa mimi sitaki ifike hivyo.
Afisa, una uhakika na unachokisema?
Nina uhakika kwa sababu nakupenda, yani sitaki tuachane, yani ndio maana
Una uhakika kwamba hautoleta usumbufu?
siwezi nikasumbua na hautajutia, na yeye mwenyewe atafurahi kwa wife kama mimi.
Okay, sawa baby, naomba uniahidi kitu kimoja kwamba hautonisumbua mimi pamoja na mpenzi wangu.
Siwezi kusumbua kabisa, na pia ili mradi tu nihakikishie kwamba utanipenda sawa sawa vile ambavyo ulikuwa unanipenda mwanzo. Kwa kama nafasi yangu itakuwepo ya upendo, basi mimi nitasimama vile ambavyo unataka wewe.
Usijali, hilo ondoa shaka, sawa?
Usijali.
Yaani wewe niko na pressure kwanza unaniambia mimi tuachane. Wakati mimi nimekuzoea jamani.
Usijali. Ondoa shaka mami, sawa?
Kumbe anakunywa bia ninakunywa mimi. Basi tutaendana na wifi yangu.
Yeah. Ni mauaji na.
Haya, tuondoke.
Naam, karibuni.
Asante sana. Mzee bwana, sisi ujio wetu hapa, kuna huyu kijana wetu anaitwa Suleiman Omar. Ameona jiko hapa nyumbani kwako, anahitaji kumuoa binti yako.
Huyu kijana anafanya kazi gani?
Yeye ni mwanamuziki na ni maarufu sana kwa sasa hivi, anaitwa Bishain. Nadhani utakuwa umeshawahi kumsikia sikia. Unajua kuna wanamuziki wale ambao kuna mwingine ukimwambia mwanamuziki anafikiria labda kuna vijana wakorofi korofi, sijui wanamuziki wanakuwa wajanja wajanja, lakini yuko tofauti kabisa na vijana wengine. Kijana mpole, mnyenyekevu, mcha Mungu. Yaani ukimuona mwenyewe utaamini mzee wangu.
Na anajuana na huyu Barkis?
Kwa kweli mzee wangu, naomba nisiwe muongo kwa hilo. Si unajua vijana wetu hawa, anaweza kawa akatuambia tulete taarifa, kumbe binti yako akawa halifahamu hili. Huenda kawa nikasema nalifahamu, kumbe halifahamu, au nikamwambia halifahamu, kumbe analifahamu.
Basi hamna shaka, kwa sababu hilo ni jambo la kheri. Hiyo posa mimi nimeipokea kwa mikono miwili na nitakaa na binti yangu. Mimi najua lazima tu atakuwa anajuana naye. Unajua vijana sasa hivi haiwezekani kuja posa hapa hawajajuana huko. Itakuwa hiyo hadithi hiyo. Sasa nitaongea, nitazungumza naye. Kwa kawaida majibu anatoa mwanamke, lakini nasema inshallah madhali limefika hapa basi tayari huko lishapitishwa. Mimi naamini majibu yatapatikana mazuri tu. Haya ni mambo ya kadar. Haya mambo yameshapangwa na Mwenyezi Mungu kabla hujazaliwa, kwamba huyu ataolewa na huyu na huyu atamuoa huyu. Sasa naweza nikasema kwamba asiolewe na huyu, nikakuta na wapishanisha mtu na mke wake, alafu baadaye ukakuta mtu anakaa mpaka anakuwa kibibi hajaolewa. Kwa nasema jambo la kheri hili limepita hili. Cha msingi hii siku ya kesho kutwa nafikiri nyie mfuate majibu yenu.
Tunashukuru sana mzee wangu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu naomba azidi kutubariki, azidi kutuweka hai ili tuweze kufika hiyo siku ya kesho kutwa. Maana yeye ndo muweza, tunaweza tukapanga sisi binadamu, kumbe na yeye akawa amepanga lake. Kwa hiyo tunashukuru sana mzee wangu, sisi tunaomba tukukimbie.
Mimi nasema inshallah ruhusa imepatikana, nyinyi fanyeni safari na inshallah Mungu atafanya wepesi.
Tunashukuru sana mzee.
Haya.
Tunashukuru sana mzee.
Asanteni sana.
Haya, kwa hiyo.
Haya, jamani, safari njema eh? Inshallah khair. Allahu Akbar. Mwanangu Nasir, cheleko cheleko. Cheleko cheleko.
Cheleko cheleko tena, mbona sijakuelewa.
Cheleko cheleko mwanangu.
Yaani ni tena?
Dada yako Berkis ametolewa barua, ameposwa huyu.
Ah, nataka kumwoa dadangu. Vizuri, jambo la heri.
Na nataka nimuulize huyu mtu analeta posa hapa anamtambua? Berkis. Ah, kuna kijana hapa, kuna bwana mmoja ameleta posa ya kijana mmoja anaitwa Omar Suleiman Omar, maarufu anaitwa Bishain,
Bishain. Ah, Bishain namjua, anaimba imba.
mwanamuziki eh?
Ah, yule ni mwanamuziki maarufu sana, yule namfahamu, hana shida yule.
Basi bwana ndo kaleta posa hapa.
Ndio mtaka awe dadangu.
Aye, nataka kuchukua dada yako. Sasa Nataka niongee na mwanangu hapa kwa sababu sisi Waislamu mahali anatamka mwanamke, sio wazazi, kwa sababu mwanamke ndo tabu zote za ndoa anaenda kuzipata yeye kule. La anapata yeye kule, kama kuna tabu anapata yeye kule. Kila kitu yeye ndo anaenda kushughulika nacho huko. Kwa hiyo mahali inayemhusu ni mwanamke, si sisi wana wazazi kutamka mahali. Kwa hiyo mama huyu atamke mahali ili tutoe jibu kama kaka na wewe umeliafiki hili jambo na dada mwenyewe ameafiki hili jambo, basi toa majibu ili tutoe majibu
Baba, yoyote tu.
yoyote.
Unazingua na yoyote ndio nini? Wewe taja hela, mtu ana hela zake yule pale wewe. Wewe taja hela huko yoyote yote ndio hela gani?
Aya basi, anijengee nyumba, anunulie gari na anifungulie bima ya maisha. Unajua kwa sababu gani baba? Akinifungulia bima itakuwa rahisi mimi nikipata ajali, moto, yani kitu chochote tu itakuwa rahisi sana.
Sasa vitu si ndio hivyo, ulikuwa wapi muda wote?
We Nasri wewe.
Hapana mwanangu, kwa sababu kule nawe unajenga nyumbani. Unaona hapo nyumbani kwako hapa, basi na wewe pia watoto wako kule ndo kutakuwa nyumbani kwao. Hiyo mahali kubwa sana mwanangu, sema mahali ya kawaida tu. Hayo mambo mengine kwa sababu ni mume wako, utakuta huko magari, majumba na kila kitu.
Ah baba, mimi nikopo naona kitu kimoja. Yaani kwa sababu yule ana hela, haina haja. Wewe mwache atoe hela, tusionekane kama tumemtoa tu, yaani kama tumemtoa bure vile. Wewe mwache tu hiyo hela basi.
Mwanangu Berkis, nilikuwa nakushauri mpunguzie mwenzio.
Hamna baba, anaweza huyo tu.
Wewe vijana sasa hivi wanashindwa kuoa, mahali hizi zinakuwa nyingi kubwa.
Anaweza huyo.
Ataiweza eh? Basi inshallah, kwa sababu wewe ndio unayejua uwezo wake. Mimi nimemaliza hilo tu.
Mzee wangu, kikweli tuseme tunashukuru Mwenyezi Mungu kuendelea kutujalia tumepata uhai mpaka ile siku ambayo ulituahidi wewe. Na kikubwa tuseme tunashukuru sana kwa kukubali maombi yetu, na leo tumekubali kumleta kijana wetu hapa Suleiman Omar ili uje umuone huyu aliyepo katikati yetu, ndo muhusika mwenyewe ambaye anakuja kuchukua jiko nyumbani kwako.
Mimi nasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa nimuulize mwanangu Barkis, unamjua mwana Suleiman?
Ndiyo baba, namjua.
Mzee, tusijaze watu sana, itakuwa ndo wewe huyo.
Sawa, maana mimi nimemuuliza mwanangu hapa, lengo kama hamjui basi nimuelekeze, nimtambulishe kwamba bwana alileta barua ndiye huyu, lakini bahati nzuri yeye mwenyewe binafsi anakujua. Bwana Suleiman, nafikiri umesikia mahali ni kiasi gani?
Bila shaka nimeshaisikia.
Umesikia eh? Inshallah. Na je, umeiafiki?
Hiyo kwangu nishaiafiki tayari na nishaipitisha. Kwa hiyo haina shida.
Inshallah. Basi kama umeafiki ni vizuri, kwa sababu katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameasisitiza yafanyike kwa haraka kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa elimu yangu chache tu ya kusikia sikia kwa mashekh, inawezekana yakawa mawili au matatu. Moja, mtu anapotaka kuoa basi afanye haraka, manake inawezekana katikati hapo kaingia ibilisi hapo. Mbili, mtu anapokufa basi ifanyikane haraka ili akahifadhiwe na maana akazikwe. Imeeleka vizuri eh? Kwa maana kama hivi ndivyo, cha msingi Bwana Suleiman ufanye haraka.
Fanya haraka kutoa mahali, na utakapotoa mahali basi ile tarehe ya ndoa basi iwe karibu mno, ili swala hili lifanyike haraka, kusije kukawa tena kukaingia shetani hapa katikati akaleta mtafaruku. Nimeeleweka vizuri? Mimi ni hilo tu. Naam.
Mzee wangu, mimi naomba niseme kwamba kuhusu hilo halina shida. Kuhusu mahali nitampatia Barrick fedha. Nadhani atanunua nyumba atakayoipenda mwenyewe, na pia nitampatia fedha atakayonunua gari atakayoitaka mwenyewe. Na kuhusu bima ya maisha, hilo bila shaka nitamkatia mwenyewe.
Hayo ndo mambo tulikuwa tunasubiri bwana. Yaani muda wote tulikuwa tunasubiri vitu kama hivyo bwana. Yeah.
Na kesho kesho kutwa na mimi nitaanza kufanya mipango ya hapa na pale kwa ajili ya ndoa.
Basi mimi nasema alhamdulillah, namshukuru Allah. Mambo yameenda vizuri. Cha msingi nilifanyikane jambo hili haraka, liende kwa wakati, jambo la kheri hili. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo zuri. Barkis, hebu kaandalie chochote kitu wapate riziki wageni wetu.
Tunashukuru sana mzee wangu. Tunashukuru. Tunashukuru sana.
Kweli? Lakini wewe Suleimani huyu sura yake si ngeni kwangu huyu. Kama nimemuona pahala.
Ni kweli mzee wangu. Huyu Bishaini ni mtu maarufu sana hapa mjini. Na sio mjini tu. Nadhani dunia nzima inamfahamu Bishaini. Nadhani umeshawahi kumuona kwenye ma TV, mabango makubwa makubwa hapa mjini. Anafahamika sana kiufupi mzee wangu. Ndio mzee wangu.
Kumbukumbu zangu hazikumbuki kama nimemuona kwenye TV. Kama kuna sehemu nimemuona. Lakini anyway tuachane nayo. Cha msingi Bwana Suleiman, jambo hili lifanyikane haraka. Mwende ukaandae mambo haya yafanyikane haraka, jambo basi lipite. Si nimeeleza vizuri eh?
Mzee wangu, hilo nikutoe hofu. Nadhani hilo litakuwa sawa na kila kitu kitaenda kama nilivyopanga.
Inshallah.
Basi sisi tunashukuru sana mzee. Na tunaomba tukimbie tukaendelee kuandaa mambo mengine kwa ajili ya harusi.
Hilo bwana lina shaka, ruksa ipatikane.
Basi inshallah.
Ruksa ipatikane.
Kwa hiyo baby, usijali. Kwa hiyo sehemu waga anakuja watu kama hivi kuenjoy, kuogelea, sawa? Kwa hiyo relax.
Wow.
Upo na mimi, hakuna kinachoharibika, sawa? Na kuna wakati mwingine siku moja moja lazima tuje sehemu kama hizi kwa ajili ya kurefresh mind, sawa? Mwah. Wow, thank you. Bingo.
Baby, unajua nakupenda.
I know, hata mimi nakupenda pia. Yeah. Alafu kuna unakumbuka ile nyimbo sikumalizia kuimbia, unakumbuka?
Nakumbuka.
Aha, kwa hiyo nitakuimbia. Unajua nasemaje? Nasema hivi. Sawa. Signorita mama sita, we sema wapi unataka twende.
Baby, nikushike.
Signorita
Sinyorita mama sita, sema wapi unataka twende. Na na na, unanidatisha na lako bambata, ukilizungusha vile minapata homa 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 homa, vile nikikona yani oma oma oma, nimekoma koma kikomando. Ooh, yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ah. Ooh, yeah, yeah.
weather, weather. Yeah, baby. Nadhani ndo kama hivyo. Unajua mimi na enjoy sana kuimbia.
Baby, baby.
Oh. Asante, thank you. Mwah.
Asante baby. Ipo baby.
Thank you too.
Huyo unaenda kunitambulisha huko ni dadako kabisa, baba mmoja mama mmoja.
Yeah. Yeah, of course, yani akitoka yeye ndo nafata mimi.
Oh, jamani.
Sawa, baba mmoja mama mmoja, namaanisha tumbo hilo moja.
Oh. Moja. Baby, nitafurahi leo unaenda kunitambulisha kwa wifi yangu.
Kweli ondoa shaka, hilo limeshaisha.
Eti.
Yeah, hilo limeshaisha. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Baby, basi ni bebe.
Kukubeba tena? Ah, shika.
Baby, nikushikia.
Shika. Haya, njoo. Ah. Mwah. Wow, thank you. Hapo.
Hapo nimeridhika.
Au nikubwage chini. Haya, ah. Na enjoy.
Kwenye
Na tuanze. Usijali, mimi nipo kwa ajili yako, hakuna kinachoshindikana, sawa? Yeah.
sawa.
By the way, unajua kuna vitu vingine kwamba lazima tukae chini tujue tunaviweka vipi, sawa? Kwa sababu natamani sana siku moja na sisi tunakuja kuwa sehemu fulani, na tushakuwa na maisha yetu, tushafika yani level fulani hivi ambayo tutakuja kuwa na yeah.
Yaani napendeza sana.
Kwa hiyo natamani sana kiukweli.
Usijali baby, kila kitu kitakuwa sawa.
Lil, pia hata mimi natumaini itakuwa hivyo. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo unajua kama unavyojua kwamba nakupenda sana. Na hata hivyo, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua dadangu nimekusifia sana, kwa hiyo kuna sifa kede kede kwa dadangu.
Oh, kweli baby.
Yeah, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anakufahamu kutokana na jinsi nilivyokusifia. Sio kwa kuona, kwa jinsi nilivyokusifia. Kwa hiyo kiukweli ni mtu
Ila baby, lakini si unanijua nilivyo.
ya anakufahamu, ni mpenzi wangu ambaye una tabia nzuri.
Sawa baby, hiyo haina shida.
Sawa. Wow, thank you.
Haina shida hiyo baby.
Nafahamu kutokana na tabia yako nzuri. Tupite hapa, pita.
Wapi hapa?
Yeah. Wewe pita huku, mimi nitapita huku.
Mimi sasa nikuachie. Basi nishike, nishike sije kakuiba.
Basi haya, njoo, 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 njoo. Hakuna kuniiba, relax, sawa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni mtu ambaye anakufahamu sana, sawa. Unahisi kwamba kuna mtu na kama umemwona au?
No. Ndio yule.
Nahisi, sina uhakika lakini nahisi.
Ah. Sawa.
Haya, karibu kae.
Mmeenjoy wenyewe.
Mwah.
Asante.
Naona uko poa eh? Fresh.
Karibu jamani.
Oh, asante.
Naona mmeenjoy sana.
Sana tuenjoy na baby.
Ndiyo.
Jamani.
Baby.
Au niwapishe bwana.
No, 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 kwa nini tupishe? Huyu amekuja kwa ajili yako. Yeah. Kwa hiyo baby, mbele yako naimwona ni dadangu kipenzi. Sister, huyu ambaye unamuona ni mpenzi wangu ambaye anaitwa, atajitambulisha bila shaka. Sawa.
Baby, jamani si unitambulishe lakini
No, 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 no. Hapana, kwa nini nijitambulisha kama tuna uwezo wa kuongea?
mi naitwa Balkis.
Yaani mpaka jina lake nataka kulisahau.
Baby, nishakalili jina lako najua.
Utakuja kunisahau mpaka mimi, shauri yako. Yeah, kwa hiyo ndo kama hivyo sister, nimeona si vyema vile nilivyokuwa nakusifia kuhusu yeye kwamba bwana nina mtu anaitwa Balkis. Ukasema kwamba unatamani uje umuone, kwa hiyo ndo kama tukio kama la leo nimeona si vyema nikufanyie surprise uje umuone Balkis ambaye nimemchagua kuwa mpenzi wangu na mama watoto wangu wa baadaye.
Sema mke wangu.
Yeah, my wife.
Mnapendezana sana kiukweli.
Kweli.
Yaani una vituko wewe Bisheni. Ah, mimi nafurahi kumuona kwanza, mmependezana sana. Nachoomba tu wifi yangu, mpende sana kakaangu, maana yeye hana mtu mwingine zaidi yako. Saizi mtu kubadilisha mara huyu mara huyu, magonjwa ni mengi sana, inabidi utulie na huyo huyo mmoja.
Usijali wifi yangu, yani yuko peke yake nyumbani kwangu.
Ya mimi niite tu wifi Afsa.
Oh, wifi Afsa.
Wifi Afsa. Ah, tupo. Mbona kinywaji cha wifi kimeisha? Si ukamchukulie?
Oh.
Na pia kwamba wifi Nitapanga siku nije kufahamu kwenu na wewe uje ufahamu tunapokaa mimi na mdogo wangu. Na imani hajawahi kukuleta.
Yangu karibu sana kwetu.
Haya, asanteni.
Basi ngoja ni
Haya.
Wifi, kuna nguo nimeona nzuri inauzwa 150,000. Yaani nimependa kwa wifi yangu. Hapa nataka nimpigie bisheni anunulie tena, unajua atume 300,000. Anunulie mimi na wewe.
Ah, ila hata usijali. Hiyo nguo nitakununulia mimi, hata usimsumbue mdogo wangu Sheni.
Wifi bana, hamna wifi.
Sawa.
Yaani hiyo nguo kwa sababu gani unajua wifi? Nataka tununulie hizi mbili. Yaani atutumie 300,000. Moja yako, moja yangu. Tutapendeza kweli wifi yangu.
Eti. Haya, mpigie basi atununulie hiyo nguo.
Ngoja nimpige.
Kwa hiyo 300,000. Na mpigie. Akikutumia tukanunue.
Eh, baby. Muda huko. Hey, niko poa. Bibi, kuna nguo nimeona mtandaoni nimeipenda kweli yani. Hey, inauzwa 150,000, ila nataka ziwe mbili, moja yangu, moja ya wifi. Eti sawa, asante. Haya. Wifi, wezi amini amekubali.
We, kwa hata tununulia. Kwa na mimi itanipendeza.
Sana, yani ni nzuri kweli.
Eti. Haya.
Nani tena huyo wifi?
Namba yenyewe ngeni sijui nani. Yala. Najua unachotaka kufanyia hiyo hela. Ah, wala usijali. Nilikuwa nasikia. Hapa hapa. Ila usijali nitakusaidia. Meneja tena na kwamaje kwa mfano. Ni lazima nifanye hivyo. Usijali. Endelea tu kunipetipeti vizuri basi mambo yote yatakaa sawa. Haya sawa. Poa.
Wifi, mbona kama ulikuwa unaongea na Bisheni?
Amna, huyu anataka show, sawa? Kwa hiyo alikuwa ananiambia niongee na Bisheni, nimbembeleze, nimuombe ili akafanye show kwa hela anayotaka yeye. Kwa hiyo nikamwambia usijali kuhusu hilo tu, anipetipeti tu, mimi nitaongea na Bisheni na show yake itaenda vizuri, ataenda kufanya show kwenye babu yake.
Sawa.
Ah, ningekuwa naongea na Bisheni si ningekupa, mbona nakupaga simu unaongea naye?
Basi ningejua unaongea naye yeye.
Hapana. Hata usijali.
Ah, sawa.
Ah, Bisheni mimi hajanipigia leo.
Ah, sawa.
Sasa hivi mimi acha niwahi nyumbani. Sawa.
Jamani, kweli.
Nitakuja siku nyingine, sawa? Usisahau akikupa hiyo hela kununulia na
Ifi huyo. Karibu ifi yangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu ndani.
Ai, acha nipate upepo wa Mungu kwanza, alafu ndani tutaingia baadaye.
Jamani. Haya.
Niambie.
Freshi za huko.
Yaani wewe wifi wewe. Yaani ulivyonipigia simu umenikurupua nikasema he, takuta labda wifi yangu anaumwa yuko hoi kitandani, kumbe jamani mzima kabisa wa afya.
Jamani, ilikuwa tu nimekukumbuka ifi yangu, nikasema ngoja nimtafute tu ifi yangu tuje kupiga piga story kidogo.
Haina shida, unaendeleaje?
Mi niko poa, sijui nyie huko nyumbani.
Sisi tuko poa kabisa.
Bishaini ya jambo.
Oh, Bishaini wako wa jambo kabisa, tena anakusalimia.
Jamani, maana nimemiss balaa.
Hata yeye amekumisi sana.
Naona Bishaini anapiga.
Mwenyewe huyo.
Basi ifi loudspeaker.
Atete. Hapana. Hapana. Yaani yule ni mdogo wangu. Unajua ukimweka mtu loudspeaker kama umemdharau hivi, alafu kama ndugu nianze kumweka loudspeaker na yeye anakuwa anajua, kwa inakuwa haiko poa. Si unajua, ngoja niongee naye. Hey, Bishaini. Poa. Niko hapa na mkeo. Wifi yangu mie Barkisi. Amekuja kumtembelea hapa.
Ifi nipe niongee naye.
Haya, nataka kusalimia.
Eh, baby. Safi za huko. Eti nimekumiss pia. Nakupenda. Nakupenda pia baby. Haya poa. Haya baadaye. Haya.
Bishaini. Basi sawa, hata mimi sikai sana hapa, nitakuwa nimesharudi nyumbani. Usijali, au utakaa peke yako. Bye, poa.
Basi wifi. Karibu ndani.
Aya, asante.
Yeah. Wifi karibu.
Asante.
Ndio hivyo wifi yangu, nampenda sana kaka yako. Oh, baba. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Shikamoo baba.
Baba, jambo. Wewe Hafsa, hapa unafuata nini nyumbani kwangu?
Baba, kwani unamjua wifi yangu Hafsa?
Eh, namjua.
Ah, basi baba huyu ndo dada yake na Bishaini.
Aha. Sasa nimekumbuka. Unajua nilikuwa najiuliza kila siku huyu Bishaini huyu kijana nimemuona wapi? Yule si Hafsa wewe?
Vipi, mbona kama unachanganyikiwa?
Halo.
Hafsa. Ya, uko wapi?
Niko nyumbani tu nimetulia.
Upo nyumbani? Siku hizi nyumbani kuna bali.
Ha? Wewe uko wapi? Ha?
Haya bwana. Umeniona? Okay. Poa.
Nakuja, nakuja saa.
Unaenda wapi? Baby, unaenda wapi?
Subiri, nakuja saa. Nakuja, nakuja saa.
Unaenda wapi?
Nakuja. Ah, Baruku. Yaani wewe utaniwi. Kwanza pale nilijua tu kama uko hapa na ndio maana nikawa nakuzingua.
Uko unanizingua wapi? Ndio ulikuwa ushanidanganya.
Toka lini mimi nikakudanganya wewe? Mimi kukudanganya wewe?
Wewe si umeniambia uko nyumbani. Lakini unanisha kushtu.
Nilikuwa nakutania jamani.
Hamna, wewe ulikuwa ushanidanganya bwana.
Basi nisamehe.
Na yule nani?
Yule ni mdogo wangu anaitwa Bishaini. Nimekuja kupunga punga naye upepo, si unajua? Kuna muda unakaa nyumbani unaboreka, unaona refreshment sehemu kama hizi.
Mdogo wako eh?
Mdogo wangu.
Haya, poa. Sawa.
Ah, Baruku, nikae na wewe hapa au niende nikakae na mdogo wangu?
Ah, hiyo juu yako kama utakaa na mimi au utaenda kukaa na mdogo wako, kama nimekuja tu kupunga upepo. Lakini kwa bahati nimekuona huko na wewe upo huko.
Aya basi ngoja nikakaage kadogo kangu kaende nyumbani, alafu mimi nakuja kukaa na wewe. Si unajua tena mimi na wewe.
Poa. Haina shida.
Aya. Nakuja. Umeboreka ni uko peke yako eh?
Naona ulikuwa na madanga yako, sio?
Acha mambo hayo bwana, acha mawazo ya kiumaskini unajua eh? Siku zote nakwambiaga, ninapokuwa naongea na watu wa maana wenye biashara, yani ambao tunafanya nao biashara, usiwe na mawazo kama hayo. Hayo ni mawazo ya kimaskini na ndio maana watu wengi hawaendelee kwa sababu hivyo. Sawa? Sikiza nikwambie, wewe nenda nyumbani, sawa eh? Mimi nataka nikaongee na yule biashara. Alafu nitakuja kuambia kila kitu nyumbani. Umenielewa? Sawa. Bishaini nielewe basi. Yule mtu akikasirika, unadhani hizo video zako zitatoka kweli? Eh? Wewe unajua video zako zinatoka kwa sababu gani? Na unajua sisi tunatoa wapi hela? Sikiza nikwambie. Nenda nyumbani. Mimi sitachelewa kurudi. Jioni tu narudi, sawa? Umesikia eh? Unadhani tunatoa wapi pesa za kunani? Yule ni sponsor, sawa? Wale ndo masponsa wenyewe. Ukiona mimi naongea na watu, siongei na watu wapumbavu, siongei na watu wa ajabu ajabu wenye hawana kazi za maana. Mimi naongea na watu ambao unajua tukipiga video yetu moja tu imeenda. Na ndio maana nakwambiaje, nenda nyumbani. Mimi nikirudi kila kitu kitakuwa sawa. Na pesa nakutumia sasa hivi kwenye simu, sawa?
Simuona sasa umeenda huko, unataka tena niende nyumbani.
Ah, sikiliza.
Kuona nifukuza hapa, si ndio?
Ah, sio hivyo, tutakuja siku nyingine tutaenjoy. Ngoja basi nikaongee na yule. Nadhani yule akikasirika itakuwaje? Sawa baby. Nenda nyumbani sawa.
Ila tambua kwamba nakupenda.
Nakupenda sana, nakupenda sana sana. Kwa hiyo usizani kwamba mimi naweza nikafanya kitu cha ajabu, ila mimi najaribu kuongea na watu wenye akili ili sisi tuende, yani vitu vyetu viende sawa sawa. Sijali sawa. Bisha.
Haki sasa nimekumbuka he? Yaani huyu unabishani mtu na dada yake.
Ah, Baruku. Kumbe hapa ndo kwako. Hongera. Na una watoto wazuri. Ah, Baruku, milima siku zote haikutani, lakini binadamu wenye mikono miwili, macho mawili, mdomo mmoja na miguu miwili tunakutana sana, maana dunia inazunguka.
Sasa nimesema hivi, ndoa ya wewe na Bishaini haipo tena.
Asa baba, kwa nini? Kwani wifi?
Ndivyo nimesema.
Wifi, kwani unamjua babangu?
Namfahamu sana sana sana, tulikutana maeneo fulani hivi tatatata hivi, eti Baruku eh?
Unaniuliza unanijua vizuri mimi wewe?
Ah, sasa Baruku, mbona unatapatapa hivyo Baruku? Hilo lako hangaika nalo.
Hii misemo yako ongege huko sio hapa, hapa nyumbani kwangu. Ondoka.
Ndio nilikuwa naondoka bila hata kuniambia. Asa wifi, unaondokaje?
Wifi yako nani? Mwacha aende. Kiswaswadu huyu.
Tatizo kubwa ni babako.
Toka hapa.
Kaa naye, ongea naye, mkishaelewana mimi nitakupigia simu, kila kitu kitaenda sawa.
We, nitakupasua na simu hii.
Uwezi, una jeuri hiyo wewe.
Mtarajiwa wewe. Nimesema ndoa hakuna.
Unasema kimeumana. Da, sasa kuamini. Yaani wewe na Bishaini tena ndo basi. Sema dada yangu inabidi tu ufanye mpango hata uogage ogage bichi kuondoa hiyo mikosi.
Mimi Bisheni kama Bisheni ndio basi tena.
Alafu Nasri, sipendi mambo yako sawa? Babako kanivuruga, wewe unataka kunivuruga, sipendi, umesikia?
Hamna, mimi nakwambia kitu cha ukweli. Sema nini? Mimi nilichogundua kuna kitu kimoja hapa. Kati ya baba na wewe wifi yako itakuwa kuna matukio yamepigana huko. Mimi nakwambia amini hivyo. Sema wewe cha kufanya, kaza, chunguza kwanza. Chunguza vizuri.
Wewe Nasri. Mnaongea ongea nini hapa?
Baba niko namwambia dada kuwa kama baba amekataa kusiondoa, acha usiforce, si akatokea mambo mengine hapa.
Yaani wewe baada ya kumshauri vitu vizuri mdogo wako unaweza kumwambia chunguza chunguza chunguza. Chunguze nini? Wewe unajua mtoto wa kiume ujue wewe.
Umemwona baba umenyoa kwa mpole.
Shemeji alivyonipiga bata, unajua nilimsifia siku hiyo. Nimempamba kweli kweli mpaka mwenyewe akajua yes namna hiyo.
Baba akaja umenyoa mwenyewe.
Si baba sasa. Chana bwana, si akasikia bure mambo akawa mengi. Dada yake anajiandaa kupika.
Ah. Yaani hata sielewi nipike nini, nile nini, sielewi. Yaani babako ananivuruga kweli.
Oh. Jiongeze shauri yako.
Sasa mimi najiongezaje jamani?
Yaani Bishai yule maarufu. Kwa hiyo ukiwa naye tayari ushasaini ustar.
Kunywa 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 kunywa.
Yeah.
Kunywa.
Sijai kukupinga Shemlaki.
Au vipi?
Hata siku moja.
Unanipingaje huko na B Shine, jina kubwa.
Kabisa, yani jina Bishine.
Yaani umesikia shemeji? Ukiwa na mimi lazima ushine.
Hello.
Kama lilivyo jina langu B,
Unajua shemeji, kuna kitu kimoja anasemaga siku zote, ukikaa karibu na uwaridi lazima unukie.
lazima
Sasa mimi siwezi kukaa na wewe shemeji langu, una jina kubwa, unajua kuimba.
yeah.
Alafu tena mimi leo hii eti nakaa mimi hata kuimba sijui. Kwa nini? Hebu fanya kitu kimoja. Nifundishe na mimi kuimba. Nikishajua unajua hata kwa stejini pale unataja kidogo. Ya, nataka nimlete shem langu Nasri hapa mimi napanda kwanza navimba. Hello.
Nasri,
Yeah.
unajua kwamba msafara wa mamba na kenge wamo.
Yeah.
Sawa? Hivyo tambua kwamba kwenye B Shine lazima kuna Nasri.
Yeah.
Kwa hiyo katika show zangu 10 lazima utakuwepo.
Hii hapa kwanza.
Ila Nasri, kuna kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana.
Nielewe.
Kiukweli kuna wakati mwingine huwa nikikaa waga nafikiria mpaka nafika mbali. Hivi dada yako kanipenda mimi au kapenda umaarufu wangu?
Cha kwanza, Shem, naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Nadhani unajua kwanza, si kwetu pesa ipo. Baba ana mpunga wa kutosha, sawa? Kwa hiyo kuhusu si umaarufu hakuna hicho kitu. Dada yangu amekupenda wewe kama wewe. Yaani hilo jina umaarufu nini no. Amekupenda wewe, amekupenda kutoka moyoni. So pesa ipo nyumbani. Kwa hiyo mtu unajua anapoamua kupenda, hajali si nyumbani kuna nini no, anampenda mtu.
Nasri, nafarijika sana kusikia hivyo kwa sababu ni kitu ambacho natamani.
Yeah. Yeah.
Natamani sana mimi na dadako tufike mbali zaidi. Licha ya dadako, pia Nasri natamani uwe msanii mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo tutaanza na kufundisha nyimbo, sawa?
Ndio?
Katika show zangu utapanda. Kwa hiyo ukisikia tu B Shine, wa kwanza ni Nasri anapanda jukwani, sawa?
Aya.
Kwa hiyo tutahakikisha kila kitu kinakaa kwenye mstari.
Safi sana.
Cha msingi nitengenezee mazingira mazuri kwa dadako.
Yeah. Shemeji, yani kiukweli nawaona mbali, naonea kule mbali. Na ndio maana natamani muda wote wewe uwepo na dada yangu.
Yaani
Najua kabisa kuwa yani dada anakupenda kweli. Sawa Shem? Amini hivyo yani.
napokuja kukupendea hapo. Hapo tu nakupendea. Kunywa kunywa kunywa. Hey.
Shemeji, vitu vinaenda, vinashuka.
Au vipi? Ikiisha tunaagiza nyingine.
Au si?
Yeah.
Niko na Be Shine.
Mpaka kieleweke.
Big people.
Sawa. Kwa kuna muda
Wewe jifanyishe kama vile uli, unajua? Yaani unapika unakula afu unaenda kujifungia ndani. Mimi baba yako akija naambia kabisa, bwana mwanao kajifungia ndani huko hajala toka jana. Baba anavyokupenda.
Yaani ungejua mwenzio mimi najisikia vibaya kweli. Yaani sina hata raha, lakini unaleta masiara.
Na sio masiala, mimi nakwambia ukweli. Baba yani akija tu afuta akiwa anapita karibia na kwako jikooleshe kooleshe. Akisikia tu nakohoa, najua huyu anakata moto sasa hivi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yaani wewe bwana, mimi ndio maana nakupendaga.
Na mimi pia nakupenda dadangu, ndio maana nakushauri hivyo.
Basi sawa. Ah, karibu. Sijui Bishai.
Na mimi huko huko.
Karibu.
Karibuni.
Yeah, karibu. Safi. Baby, yaani mwenzako mimi hata sielewi.
Hauelewi nini?
Yaani huwezi amini baba amekataa kabisa swala la mimi na wewe kuoana.
Basi najua kwamba unanipenda hata mimi, ila kuhusu baba hilo swala naomba niachie mimi, sawa? Yeah.
Yeah, mimi napenda mashemeji namna hiyo. Yaani shemeji unakuwa unajiamini. Unajua unapojiamini kila kitu kinawezekana. Kuhusu baba mimi naamini kila kitu kitakaa sawa tu.
Kweli kila kitu kitakuwa sawa.
Shikamoo.
Mzee wangu, sisi tulipata ujumbe wako, hivyo tukaona ni bora tuje tuitikie wito.
Mimi nashukuru kwa kuitika wito wangu na kufika hapa, na sina jambo kubwa la kuzungumza, fupi tu. Nachotaka kuzungumza ni kwamba huyu kijana Bishai sitaki amuoe mtoto wangu Barkis. Full stop.
Mzee wangu, kwani tatizo ni nini? Unajua sisi binadamu hatujakamilika. Hivyo kama Bisheni kuna kosa lolote amelifanya, tunaomba tusamee mzee wangu. Tusamee sana kwa kweli.
Hakuna lililokosea, isipokuwa nimeamua mimi mwenyewe binafsi sitaki mwanangu aolewe na huyu kijana Bishai.
Samahani mzee, samahani. Basi nampenda, kwa hiyo nilikuwa naomba niwe naye. Nakuomba mzee wangu, na kama kuna kitu kikubwa nimefanya, naomba uniambie mzee wangu.
Unajua kijana, kwanza hili neno kupenda ni neno ambalo limezoeleka duniani kote. Mwenye kupenda anasema nakupenda, mwenye uongo ndani ya nafsi yake atasema nakupenda. Kwa hiyo neno kupenda limezoeleka. Hakuna neno ambalo unaweza kumwambia mwenye upendo wa kweli. Sidhani kuna neno gani utamwambia mwanamke kwamba nikisema neno hili linakuonyesha wazi kabisa kwamba una mapenzi ya kweli katika moyo. Hakuna. Neno ni moja, tunakupenda. Kwa hiyo neno nakupenda linabaki kuwa nakupenda. Mimi nilichosema, labda nizungumze kwa herufi kubwa. Sitaki mwanangu wewe Bishai umuoe mwanangu Barkis. Full stop.
Lakini baba si ameomba msamaha na magoti kakupigia, lakini baba si umsamehe, atajirekebisha tu.
Bisheni, naomba tuondoke, tutakwenda kuzungumza mbele. No, naomba tuondoke.
Mzee, tunashukuru sana.
Asante.
Usiondoke baba, ongea naye.
Nimemaliza.
Bishaini
Sasa wewe acha kusugua miguu sasa, hiyo miguu mwisho wake sitaisha. Wewe unafikiri kusugua miguu ndio suluhisho? Wewe simamia kwenye msimamo wako.
akubali yule, ona Bishaini kampigia hadi magoti amekataa.
Amna baba, tutaongea naye tu, usijali. Sio kusugua hivyo miguu.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, jambo.
Sijambo, kwema.
Kwema, vipi? Ah, unapika mwenyewe. Barkis yuko wapi?
Yaani leo siku ya tatu hanywi, haongei na mtu, yaani anakohoa kama mtu anayetaka kufa. Kula kwenye hali. Kwa hiyo nikaona ngoja niingie tu jikoni.
Hey, shida nini?
Mimi sijajua. Siku ya tatu leo yupo tu ndani kajifungia kabisa huko.
Hebu naomba nitie huko.
Okay.
Mwanangu Barkis. Yaani unakataa kula, kunywa. Eh? Unataka kujiua kwa sababu mwanaume. Wanaume mbona wengi mtaani huko? Eh?
Lakini baba, mimi nampenda Bishaini baba.
Wewe unampenda Bishaini, unapenda umaarufu wake. Ana nini yule kilichozidi mpaka wewe umpende yule Bishaini? Kipi hasa cha kufanya wewe umpende yule kama sio umaarufu wake?
Baba, mimi nampenda Bishaini, mimi kama hutaki niwe na Bishaini bora tu nife bwana.
Yaani kama Bishaini asingekuwa dada yake ni Hafsa, wewe ungeolewa tu mwanangu bila matatizo. Lakini toka nijue kwamba Bishaini dada yake Hafsa, siwezi kukubali wewe uingie kwenye ukoo ule, kwenye familia ile. Ni washenzi sana. Mshenzi sana yule dada. Sasa mimi sikubali wewe uende ukafundishwe tabia za kishenzi kule. Na ndio maana mimi nimekataa. Sio, unaelewa vizuri mwanangu?
Lakini baba, Bishaini hana tabia hizo, labda huyo dada yake Hafsa, lakini hizi tabia hana, nakwambia baba.
Unajua mwanangu, kuna jambo nalazimisha nilizungumze wakati sikutaka niliongee, ila kwa sababu unang'ang'ania basi nilizungumze tu ili ujue kwa nini sitaki. Baada ya mama yako kufariki, mimi nilikuwa na uhusiano na Hafsa na lengo na madhumuni awe mke wangu wa ndoa kabisa, lakini kutokana na tabia zake za kishenzi nikashindwa kuwa mke wangu yule, nikamwacha kabisa. Sasa mimi na yule hatujaachana vizuri, tumeachana vibaya mno. Naogopa asije akakulipizia. Nielewe mwanangu unachozungumza. Mbona lazimisha mpaka naongea vitu ambavyo sikutaka nivizungumze?
Baba, kama nyinyi mligombana na mambo yenu, lakini mimi naamini Wifi Hafsa hawezi kunilipizia kisasi.
Kwa hiyo unakuwa mbishi, lakini unang'ang'ania jambo kama ruba, unaling'ang'ania unaling'ang'ania unaling'ang'ania. Nasaidia nini mwanangu eh?
Baba bana, niache tu niongee naye Wifi Hafsa, mimi naamini atanielewa baba.
Wewe ni mng'ang'anizi sana, alafu ni mbishi, uking'ang'ania la kwako mpaka liwe. Ila kwa sababu unang'ang'ania haya, ila nachosema pale ndo hakuna. Wewe nenda kaongee naye.
Baby, unajua kumbe chanzo cha baba kukataa uchumba wetu
No, hapana, sijui.
ni yule dada yako.
Dadangu?
Hey, kumbe dada yako alitembea na babangu, walikuwa na mahusiano, ndio kweli nakwambia.
Ndili. Mbona siwezi kuamini kitu kama hicho. Umejuaje?
Yani mimi mwenyewe nilijua tu, baba mwenyewe alikuja akasema, kwa hiyo nikajua kila kitu.
Unajua umenistaajabisha sana.
Kwa hiyo baba alivyojua kwamba wewe na yule ni ndugu, kakataa kabisa na hataki hata kusikia. Basi kikubwa mimi nachokuomba baby, ongea na dadako, mwambie ongea na baba kwamba hawataweza kurudiana ili si tuweze kuoana, mpenzi wangu.
Sawa. Nisikilize nikwambie Balkis mpenzi wangu, sawa? Kuhusu hilo swala wewe ondoa shaka, sawa? Niachie mimi. Yule si dadangu mimi. Tumbo moja. Niachie mimi, sawa? Cha kufanya nitampigia simu. Sawa? Alafu nikishamcheki nitamuita tena sasa hivi.
Hey baby, basi kama utamuita na mimi tutakuwa wote.
Nisikilize. Sikilize. Yeah.
Ah baby, jamani, anaona aibu gani?
Trust me.
Yaani one mimi wifi aibu.
Nisikilize basi. Mimi si ndo mpenzi wako?
Ndio.
Haya, msikilize Bishaini anachokisema, sawa? Iko hivi. Mimi nitamuita sasa hivi, nampigia simu. Sawa? Na maana nataka tuwe watu wawili ili apate confidence ya kuweza kujielezea, sawa? Na maana ukiwepo wewe atakosa hata confidence ya kujielezea. Sawa mpenzi wangu? Kwa hiyo cha kufanya wewe utatupisha, alafu nitaongea naye, alafu sasa nitakwambia kilichojiri. Sawa? Ondoa shaka. Ondoa shaka, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa baby.
Kwa sababu mimi malengo yangu ni kuishi mimi na wewe forever. Sawa? Kwa hiyo ondoa shaka, hilo limeisha, niachie mimi.
Sawa baby, basi twende tukaoge. Twende tukaoge.
Huwa unapenda kuogelea.
Baby bwana, twende tukaoge.
Haya basi, sawa sawa sawa.
Oh, Bishine. Leo umeniita haraka haraka. Kwani kuna nini? Ha? Ndio umeboreka, umemonite je kuwa na wewe?
Mambo vipi?
Poa. Maana umetoka kule mapema nyumbani hata sijakuona, nashangaa tena simu yani nini kwani?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Hafsa. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kaongea kitu, basi tambua kwamba mbeleni kinakuwa na madhara. Sawa? Kwa hiyo hususan mimi nimesema kitu na tayari kimetokea. Na hapo bado hatujafika mbali zaidi. Na vipi kama tukifika mbali zaidi itakuwaje?
Kwani kuna nini? Mbona mimi naona mapenzi yenu yanaenda sawa na mimi ya kwangu yananinyokea, unanipenda kama zamani, kwa sioni kwamba eti kuna tatizo. Mimi sioni kiukweli.
Naona kama tuko sawa, mapenzi yetu yanaendelea kama kawaida. Sijui kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea.
Sijui kwa kweli.
Lakini upande wa pili uangalie.
Kwani kuna nini? Mbona sikuelewi?
Okay. Huyu ambaye nilikutambulisha hapa kama mchumba wangu.
Ndio Balkisi mchumba wako. Sasa nini kwani?
Yes. Huyo huyo Balkis. Labda nikwambie kwamba tayari mzazi wake ashakataa kwamba nisimuoe. Na hiyo sababu yote inasababishwa na wewe Hafsa. Na nishakuonya mara kadhaa, tayari ushaanza kuniletea matatizo kwenye mahusiano yangu.
Ah, kwa hiyo kumbe tatizo ni yule mzee. Ha? Mi nikajua sijui tatizo kubwa. Nikajua labda amegundua kwamba mimi na wewe sio mtu na dada yake. Kumbe unaongelea kwamba yule mzee mimi yuko hapa. Yaani chochote ambacho nikiongea ananisikiliza.
Kwa hiyo unaona kama hili ni tatizo dogo eh?
Dogo sana. Yule mzee mimi kila anachoongea ananielewaga. Si unakumbuka kipindi kile ilikuwa ni albamu yako ya tatu? Ehe, tulikosa hela kazini kwangu, alinicheleweshea hela na wewe muda wa kurekodi uko umefika. Alisimamia show nzima, alisimamia audio mpaka video, mpaka zile pamba ulizovaa kwenye video.
Yeye ndo alisimamia hiyo show. Kwa hiyo yule mzee yuko hapa. Hakuna kitu ambacho mimi nitaongea asinielewe.
Hem, ngoja kwanza afisa. Kwa unataka kuniambia kwamba ile video yangu ya kwanza yeye ndo katoa hela na kila kitu, si ndio?
Sio ya kwanza. Ya kwanza mimi nimetoa mimi, ya pili nimetoa mimi, lakini ya tatu yeye ndo sponsor. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo kabisa. Nikiongea mimi kitu tu, labda mimi sio afisa. Nikiongea kitu tu kwa yule mzee ananielewa. Kwa hata usijali. Hilo limeisha. Hala, ama banduki.
Hem, ngoja kwanza. Kwa hiyo tunafanyaje kulimaliza hili swala ili liweze kukaa kwenye mstari?
Mimi kesho nampigia simu, siku yoyote kwanza naweza nikampigia simu, akaja sehemu tukaongea na tukamalizana yakaisha, na najua yataisha.
Kweli? Una uhakika? Hapo tu nakupenda. Sikiliza. Mimi sitaki iwe kesho, sawa? Mimi nataka leo leo ili swala liishe, sawa?
Basi usijali, yani nikitoka hapa nitaenda kumtafuta. Nitampigia tu simu, nitamuita kokote, tutaongea naye. Hata kwenye simu anaweza kanielewa, na kama hata nielewa kwenye simu, maana yule anapenda kuniona. Kwa hiyo naweza nikamuita tukaongea na yakaisha. Yani usijali, kama jambo kubwa alishawahi kunisaidia hilo jambo haliwezi kushinda.
Kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kitaenda sana, ndoa yenu itapita vizuri na mtaoana vizuri, mtaishi maisha mazuri na yule mzee hatatia neno hata moja.
Kweli?
Amini hivyo.
Hapo tu nakupendea.
Usiwe na pressure.
Sawa.
Mimi niko kwa ajili yako. Kwa hiyo uliniitia tu kwa sababu ya mambo ya mpenzi wako. Mimi nimetoka haraka haraka, mimi najua umeniita, umenimisi.
Sawa, kumisi ni kumisi, lakini pia tunajua umenishtua sana hiyo taarifa eh.
Basi usijali, tule tu bata zetu basi. Kai bana.
Sijali.
Oh.
Nimeenjoy kusikia hiyo sawa.
Pete. Hata mimi nimefurahi sana.
Kweli nakupenda.
Nakupenda sana baby wangu.
Wow, ngo, asante.
Huyu Mbaruku mbona haji? Amechelewa. Oh, Barkisi, mambo. Niambie wifi yangu. Yaani ndo namsubiri hapa, hata usijali, kuwa na amani. Babako kuna kitendo alinifanyia kwao, anajua kabisa kwamba kile kitendo mimi nitalipiza kwenye ndoa yenu, lakini mimi wala siwezi kufanya hivyo. Akija nitaongea naye na usijali, kila kitu kitaenda sawa. Wifi yangu usijali. Aya, poa, usijali, nitakwambia itakachojiri. Oh. Karibu. Karibu kae. Mbaruku, naomba unipe sababu moja tu tena yenye msingi ambayo imekufanya wewe ukataze ndoa ya Barkisi na Bishaini. Ni sababu gani?
Sababu ambayo imenifanya nighailishe, mwanangu hawezi kuolewa kwenye familia yenu. Kwenye ukoo wenu mwanangu siwezi kukubali olewe hata siku moja, kwa sababu hakuna chochote ambacho atakachofundishwa cha maana.
Mimi najua sababu ambayo imekufanya wewe usimruhusu Barkisi kuolewa na Bishaini, kwa sababu unajua kwamba mimi na Bishaini ni ndugu, si ndio? Kwamba unajua mimi yule ni kakaangu, si ndio?
Yeah.
Ngoja nikufungue macho. Mimi na Bishaini sio ndugu wala sio mdogo wangu yule, na wala sina ukoo naye. Sawa? Leo nataka nikufumbue macho. Mimi na Bishaini ni mtu na mpenzi wake.
Na yule nani?
Yule ni mdogo wangu anaitwa Bishaini. Nimekuja kupunga punga naye upepo, si unajua? Kwa hiyo hayupo kwenye ukoo wangu. Unaweza ukamruhusu tu Barkisi akaolewa na Bishaini, sawa? Hilo jua leo. Alafu omba kwamba tukio lililonifanyia lile.
Karibu.
Wewe vipi? Unakunywa bia kama maji itakupalia. Wewe vipi? Mbona uko kama hauko sawa sawa vipi?
Hivi Mbaruku, eh? Mimi nimekukosea nini sasa? Eh? Ina maana ni wewe tu, ni wewe na sio mtu mwingine, ni wewe. Kwa sababu mimi toka niwe na wewe sijawahi kulala na mwanaume yoyote. Kwa hiyo mimi najua kabisa ni wewe.
Nimekufanyia nini sasa?
Ina maana Mbaruku umeamua kabisa kuniambukiza virusi vya HIV kweli?
Hebu ongea sauti ya chini bwana. Nataka kila mtu ajue kama una HIV. Utanyanyapaliwa. Wewe unajua raia. Ukimwi kitu gani? Ukimwi si ugonjwa wa kawaida tu kama ugonjwa mwingine.
Mbaruku, wewe ndio unaongea hivyo? Ina maana ni kweli kwamba umekusudia na umeniambukiza kwa makusudi, si ndio? Mbaruku, ina maana umenichukuliaje wewe?
Ni jambo la kawaida tu. Wewe kama una HIV basi ujue jinsi gani ya kuishi. Kwani wewe ulivyonikuta mimi ulinikuta na tofauti? Ulijua kama una ukimwi mimi? Tunakuta niko fresh.
Ha? Ina maana Mbaruku haukunionea hata huruma. Si ungeniambia ningejua mimi najikinga vipi?
Mimi nilionewa huruma.
Ina maana umeniua makusudi. Ina maana umeamua kunifanyia hivi.
Ukiwa na ukimwi hujafa bwana, unaishi kama kawaida. Bwana niko fit, niko fresh. Wewe unajua kama nina ukimwi?
Nimekosea nini mimi wewe? Ukuangalia hata kama nina ndugu, ukuangalia kama nina wazazi, watalipokeaje hili?
Kama wewe nimekuambukiza makusudi, basi mimi nimeambukiza makusudi. Kwani mimi ndo nilianza kuwa na ukimwi? Mimi ndo nilianza na ukimwi duniani hapa.
Mimi nakuchukia sana wewe, mimi nakuchukia sana wewe.
Unali mimi hata ukinichukia isaidii kitu kama ukimwi tayari unao. Acha mimi nende zangu, naona unanizingua. Ukirudi nomo tena pia tuongee. Wacha mimi niende bwana.
Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Niambie, kwani umenifanyia hivi? Naomba niambie umenifanyia hivi kwa nini? Nimekosea nini wewe?
Hebu niachie bwana. Niachie.
Omba kwamba tukio lililonifanyia lile lisimfike mwanao. Yaani omba kabisa kwamba Bishine awe hajapata magonjwa kwangu akamwambukiza mtoto wako. Omba hilo sana. Naomba kwamba wale wao wamepanga wafunge ndoa ndo waje wakutane kimwili, mwanao amepona. Lakini wakiwa walikuwa na haraka wakakutana kimwili, basi ngoma draw. Iko hivyo. Nilikuitia hilo tu. Mbaruku. Jamani, raha. Malipo ni hapa hapa duniani. Bye.
Vijana wangu nimewaita. Sababu ya kuwaita nilikuwa staki Bishine ni amoe Barkis. Nimekaa nimefikiria, nimeona na wanyima uhuru wao. Kwa hiyo nasema nimeruhusu waoane Barkis na Bishine. Lakini kabla ya ndoa nahitaji Barkis na Bishine muende mkatizame afya zenu wote kwa ujumla. Namaanisha mkaangalie miili yenu, afya zenu, manake sasa hivi kuna maradhi mengi sana. Mkaangalie homa ya ini, mkaangalie sickle cell, mkaangalie HIV, mkaangalie kisukari na maradhi mengine mengi tu. Kufanya hivi isije ikatokea umemuoa mwanangu alafu umefika naye nyumbani kwako ukamkuta na maradhi kati ya maradhi ambayo mimi nimeyataja, ukamnyanyapaa, atateseka sana huyo. Tena ataumia sana, afu itakuja kunipa shida mimi. Sio, nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo mimi limenifanya mimi leo hii niwaite hapa nyumbani kwangu. Kesho naomba mfanye zoezi hili, mimi nitasubiri hapa hapa nyumbani ili nijue nini kilichojiri baada ya nyinyi kwenda kucheki afya zenu. Nafikiri nimeeleweka.
Sisi tunashukuru sana tena sana kweli kumkubalia binti yako aolewe na Bishine. Nimefarijika sana, najua Bishine atakuwa na furaha kubwa sana. Ila kikubwa ambacho kimenifurahisha zaidi ulivyogusia kwenye swala la afya.
Naam.
Swala la afya ni jambo la msingi sana kiukweli. Yaani swala hili mimi mwenyewe nitalikalia kidete kumshauri kijana mwenzangu hapa asije akalipuuzia. Ni vizuri sana wakiwa kwenye ndoa yao wakae wakijua afya zao zipoje. Nadhani ndoa yao itakuwa ya furaha sana, watakaa kwa amani. Kwa hiyo swala hili mimi nitalikalia kidete sana, nitamuhimiza. Nadhani ndio itakuwa kauli mbiu yangu kila siku, ndugu yangu akacheki afya. Nashukuru sana mzee wangu na ubarikiwe sana. Asante.
Mzee wangu, nizidi kutoa tu shukurani za dhati zaidi kwa sababu busara ulioionyesha kwa kijana wetu au kijana wetu huyu mkubwa sana, na kijana wetu anampenda sana mwanao. Kwa hiyo mimi nimuombe Mungu akuzidishie busara, uzidi kuwa na busara zaidi yako, kwa sababu ni jambo la heri sana.
Amen.
Tunashukuru sana mzee wangu.
Amen.
Mzee wangu, najua hapo awali nilikushukuru, lakini bado nitaendelea kushukuru zaidi na zaidi na zaidi. Kwanza nimefurahi sana kusikia kwamba kile nilichokuwa nakifikiria kimekubalika kwako mzee wangu, kumwoa binti yako Barikis, kwa sababu ni ndoto kubwa ambayo nilikuwa naitamani sana. Alafu labda niseme kwamba ninayo furaha kwamba umeona mbele yetu kwamba ni nini tunahitaji ukifanya. Umetuonesha njia ya kupita, kwa maana ya kwamba mimi na Barikis tukapime ili tucheki afya zetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda sana, nimekifurahia. Kwa hiyo nipo lazi kumchukua Barikis kisha tuelekee hospitali kwa ajili ya kucheki afya zetu. Nadhani hilo zoezi litafanyika kesho kwa haraka sana. Na naomba Mungu atusimamie katika hili, maana si kitu cha kitoto, lakini mwisho wa siku lazima tujue afya zetu. Naam, na tajitahidi hiyo hiyo kesho tukuletee majibu mimi na Barikis ili tujue kwamba tupo kwenye nafasi gani. Kwa hiyo sina budi ya kusema kwamba asante Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana. Basi mimi nashukuru, sina lingine la kuzungumza, ni hayo tu. Mimi nasema kesho mkiwa mnaenda mtaniambia, mimi nitasubiri hapa nyumbani, mrudi na majibu yenu hapa ili na mimi nijue nini kimejiri. Nafikiri mmenielewa eh?
Yeah. Kwa hiyo nataka nimalizie ile nyimbo yangu ili muisikie wote, sawa? Kwa hiyo tuliishia na chorus kwamba weza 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 umeniweza weza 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 Hafsa baby na Balkisi Mbaluku, yeah yeah yeah. Ah.
Safi sana. Yaani mimi ninachokukubali mdogo wangu kwamba unatendea haki kazi yako. Pia mimi nataka nikwambie kwamba ustaa unakustahili. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwanza unatendea haki jina lako Bishine, unalibeba yani unajua eh? Kuna mwingine jina linambeba lakini wewe unalibeba jina lako. Kiukweli unajua sana kuimba mdogo wangu.
Wow, thank you. Wow.
Yote kwa yote wifi, nashukuru sana umeongea na baba mpaka amekubali mimi na Bishine.
Bingo. Ah, alafu baby, unajua kwa mfano kuna sehemu nataka uingie pale, sawa? Unasema, oh yeah yeah. Na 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 umeniweza weza weza.
Asa baby unanikatisha.
Ah,
Baby
Oh, itakuwa
baby.
unanikatisha je kati nilikuwa nataka kuongea
nzuri sana.
Basi basi nilikuwa nakuelekeza jinsi ya kuingia.
kitu cha muhimu.
Haya basi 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 basi. Haya basi basi. Haya haya, sawa, endelea.
Aya baby, ati baby. Wifi, nashukuru umeweza kuongea na baba, ameweza kutukubalia mimi na Bishine tuweze kuoana. Nashukuru sana wifi kwa hilo.
Yaani nimefurahi sana.
Na kingine wifi,
Ah, alafu ngoja labda nikwambie kitu kimoja sister. Ukweli ni kwamba ndio babake na Balkis kakubali, lakini kwa sharti hilo moja.
Moja.
Kasema kwamba ili tuweze kuwa mke na mume ni lazima tukapime HIV, mimi pamoja na mwenzangu. Yeah. Ila sasa mimi nimeona kwamba ni kitu kizuri kwamba kila mmoja ajue hali ya mwenzie ili tuweze kuishi kwa amani na furaha.
Ah, mimi niseme kwamba nimefurahi sana. Unajua huo mzee amewaza mbali sana unajua eh?
Yeah.
Kwamba siku hizi hakuna ndoa yoyote ambayo inaweza ikapitishwa kama watu hamjaenda kupima HIV. Ni jambo zuri zuri sana kwa sababu yani mtakapopima na kujua afya zenu mnapendana zaidi na pia mnaaminiana na mnajenga uaminifu, hamwezi mkasalitiana unajua.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Yani kupima kuna wapa nyie mnakuwa na upendo wa dhati, mnaaminiana, umeona?
Okay.
Kwao ni kitu kizuri sana. Nimpongeze tu huyo mzee kwa akili hiyo unajua. Kwa mimi nimefurahi sana na pia nataka niwaambie kitu kimoja, niahidi kitu kimoja kwamba siku mtakapopanga kwenda kupima na mimi nitakuwepo, nitakuja kuwapa support.
Kweli wifi.
Oh.
Japo mimi sina kufunga naye ndoa, lakini na mimi nitakuja nipime kuwapa support ili kuwapa moyo.
Hata furahi eti baby.
Yeah, nitaenjoy sana. Ah, kiukweli natamani sana majibu yatoke vizuri na yeah, na mimi nitaenjoy sana mimi na mpenzi wangu.
Yaani msijali kabisa, majibu yatatoka vizuri sana na tutasherehekea ndoa yenu vizuri sana.
Wow. Thank you. Ngoja tuone kitakachojiri. Sawa. Baby, unatamani tungeenda lini labda kwa sababu
Yaani baby, mimi natamani hata kesho, maana nataka ili jambo lipite haraka haraka.
okay. Basi mimi nadhani kesho tungeenda ili tufanye haraka haraka mambo ya ndoa yaendelee.
Sawa, kama ni kesho pia nitakuwa pamoja, kwa nitawasindikiza tena, ikiwezekana mwenyewe nitapima.
Eti yeah.
Msijali na mambo yataenda sawa kabisa na mtakuwa mko poa kabisa.
Sawa, haina shida.
Wewe umefuata nini hapa?
Tumetoka hospitali.
Kwa hiyo kama umetoka hospitali ndio bodyguard wakupeleka watu hospitali, si ndio?
Sasa jamani, kama watu wameniambia niwasindikize nifanyeje? Alafu pia nimeenda nisiende, majibu hayawezi kubadilika. Majibu yanakuwa ni yale yale. Kwa hiyo hata usijali.
Baba, Bisheni kaniua mimi.
Barix, mimi sijakuua. Aliyeniambukiza ukimwi ni Hafsa, lakini mimi sijakuua Barix. Niamini.
Wewe Bisheni, Hafsa anakuambukizaje? Hafsa si dada yako huyu? Si dada yako Hafsa anakuambukizaje ukimwi?
Mabomu inaanza. Barix, nisikilize. Najua kwamba nilikutambulisha kwako kwamba Hafsa ni dadangu, lakini nilifanya hiyo kwa sababu Hafsa nilikuwa na mahusiano naye na ndiye mtu ambaye alikuwa ananisupport kwenye kazi zangu mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo niliogopa kuja kusema kwamba ni mchumba wangu, ungeweza kuniacha Barix. Ndio maana nikaweza kufanya hayo yote ili tuweze kuwa wote na mahusiano.
Bisheni, sitaki kuongea chochote. Bisheni na Hafsa, ondokeni kwetu, sitaki kuwaona, nawachukia. Ondokeni kwetu. Toka kwetu, toka kwetu, sitaki. Toka kwetu. Hafsa, ondokeni kwetu, ondokeni kwetu, sitaki kuwaona, ondokeni kwetu.
Sikiza nikwambie Barkisi.
Sitaki kukusikiza chochote Hafsa, ondokeni nyumbani kwetu, ondokeni, nawachukia sana, ondokeni.
Yaani umetaka utanisikiliza, hautaki utanisikiliza. Umenielewa eh? Yaani kama kuna mtu ambaye unatakiwa umlaumu kwa hili janga ambalo saizi linakuliza ni babako mzazi na sio mtu yoyote. Kwa sababu babako alikuwa na virusi vya ukimwi na hakuniambia mimi. Amekuja kuniambukiza makusudi huku akijua kwamba ananiua. Lakini mimi sikumwambukiza Bisheni makusudi na wala Bisheni hajakuambukiza yeye kwa makusudi. Eh? Mimi sikujua kama Bisheni anaweza kuwa na mwanamke mwingine nje. Kwa hiyo mimi nilijua ni mimi na Bisheni. Kwa hiyo nikajua hivi vitu vitatembea kati yangu mimi na Bisheni na babako. Lakini mimi sikujua mpaka nimekuja kutambulishwa siku ile bichi, ndo mimi nakuja kujua kwamba kumbe ana mwanamke mwingine. Na sikuwa na jinsi yoyote ya kufanya kwa sababu tayari mmeshapendana. Ningetia neno langu pale ningeonekana mbaya. Na ndio maana nikaacha tu muendelee. Nikajua labda mnaweza mkanusurika, lakini kama ndio hivyo imetokea, na bahati nzuri au mbaya, ugonjwa unapotokea ndio unaporudia. Kwa hiyo uzuri umerudi ndani humu, haujarudi kwa watoto wengine, umerudi kwa watoto wake mwenyewe. Mimi nimefurahi kwa kweli.
Barix, nisikilize basi.
Sitaki Bisheni, sitaki kukusikiza, sitaki kukusikiliza Bisheni, toka kwetu, ondoka.
Naomba nisikilize.
Sitaki mimi. Ondoka kwetu Bisheni.
Nisikilize, najua unanichukia lakini naomba nisikilize basi hata dakika moja.
Toka kwetu, usiniguse mimi, toka kwetu. Ondoka.
Barix.
Ondoka, ondokeni bwana.
Basi.
Waone.
Yaani kitu chochote hata kiwa kibaya kiasi gani, ukikianzisha pale pale ambacho kilitokea.
Hao. Ondokeni bwana, ondokeni kwetu, tokeni bwana, waone, tokeni.
Hilo lenu.
Baba, kwa wanaosema ni ya kweli, kwa wewe unaumwa.
Mwanangu mimi ni mzima sana na afya yangu njema kabisa.
Baba, unakataaje wakati Hafsa amesema kwamba umemwambukiza ukimwi kwa makusudi? Alafu sasa unaambia unakataa, unaona sasa mpaka mimi nimekuja kupata.
Sasa kwa mfano mwanangu mimi ndio labda ndio nimemwambukiza yule dada HIV. Wewe unahisi mimi nina makosa ya kwamba wewe umeupata kwa sababu yangu? Makosa unayo wewe mwanangu. Unawezaje kukutana na mwanaume aliyekuwa mjapima afya? Kwa kawaida watakuwa upime afya kwanza na mtu ambaye unataka kukutana naye. Unapima afya mara ya kwanza, unakaa miezi mitatu, unapima afya tena kujiridhisha. Ukimwona yupo salama ndo unakutana naye.
Tena watu wanakosea hata katika ndoa. Unakuta mtu anapima afya leo, leo hii hii ndoa tayari mwanamke anaenda kukutana na mwanaume kwa kuwa na imani kwamba tayari ni mzima, wakati amepima afya siku hiyo hiyo. Kama na jana juzi na juzi na wiki moja amekutana na mtu ambaye ameathirika, wewe unaona pale kuna usalama? Lazima mkutane, mpime afya. Mkijaridhisha wote ndio mnakutana kwa tendo la ndoa. La basi kama mmeshindwa mtumie kinga. Wewe unaona mwanangu nina makosa wapi hapa? Kwani mimi nilijua kama yule atakutana na huyu? Mimi sikujua. Yule mwanamke ni mshenzi. Wewe huwezi kujua mimi kwa nini yule nilimpa maambukizi kwa makusudi. Huwezi kujua, hiyo ni siri kubwa. Mwanangu Barkis, najua mimi baba yako nimekukosea sana. Nimekukosea sana sana zaidi ya sana. Lakini kubwa mwanangu, naomba msamaha. Samehe mwanangu, nimekosa. Mimi sijakusudia wewe upate HIV, ukimwi. Sijakusudia. Yule dada ambaye mimi nimeambukiza ukimwi, sikujua kuwa yeye anaweza akakutana na mwanaume afu akaja kukupa wewe, sikujua. Najuta sana. Najuta mwanangu, najuta katika moyo wangu. Najuta sana mwanangu, wewe sijua najuta kiasi gani. Kuona kwamba mwanangu nisamehe. Nisamehe sana mwanangu. Mimi nimekosa mwanangu. Nachokuomba tu umsamehe na mwenzako pia, kwa sababu wote nyinyi mnayo maradhi ya ukimwi. Kwa hiyo mtakaa pamoja, mtakumbushana kumeza dawa, mtakumbushana muda wa kula dawa ule, mtakumbushana kwenda kliniki, mtaishi vizuri tu. Kwani kuwa na ukimwi sio kufa, ni maradhi tu kama maradhi mengine. Ukifuata masharti ya daktari unaishi vizuri tu mwanangu. Mimi nina miaka mingi tu mwanangu na ugonjwa huu, lakini na afya njema. Wengi walikuwa waumwi ukimwi washakufa, mimi wameniacha. Sawa mwanangu, naomba unisamehe mwanangu. Karibu, karibu. Bishaini. Karibu mwanangu. Marhaba, marhaba. Jambo eh? Karibu kaya.
Barkis, nafahamu kwamba unanichukia sana, lakini haina sababu ya kunichukia mimi. Mzee wangu, naomba unisaidie kuongea na Barkis.
Mwanangu mimi nimeshaongea naye sana mwenzio, lakini anashindwa kunielewa. Sasa huo uwanja ni wako. Hebu jaribu naye kuongea naye, huenda akakuelewa.
Mpenzi wangu Barkis, naomba unisamehe. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema samehe 70 mara 70. Mimi ni nani mpaka usinisamehe? Najua kwamba nimekupa ukimwi, lakini sio kusudio langu mimi kufanya hivyo.
Eti nimekuambukiza ukimwi, sio mimi, sio kusudio langu. Na kunitambulisha mwanamke wako kama dadako ulikuwa unategemea nini? Mimi Afsa nilikuwa naenda naye kila sehemu, nakula naye, na kunywa naye. Isitoshe nilikuwa naenda naye hadi beach tunaoga wote. Hivyo unategemea siku angenichukua angeenda kunizamisha kwenye maji mule angeniua, ungepata faida gani? Naomba utoke kwetu.
Nisikilize.
Nimekwambia Bisheni, naomba utoke kwetu.
Nisikilize basi. Sawa. Haina sababu ya kunifukuza.
Wewe bado unang'ang'ania hapa? Ngoja nikuache. Kwa hiyo.
Nisikilize.
Barkisi, we Barkisi. We Barkisi usijua kupendwa uko wapi? Eh? Barkisi! We Barkisi we! Unaojifanya Hamna cha karibu hapa.
Karibu.
Huyo Balkisi yuko wapi? Anajifanya anajua kupendwa, kupenda ajui. Yuko wapi? Anajifanya ana nyota sana eh? Ana nyota kunizidi mimi. Balkisi!
Taratibu basi.
Balkisi namuomba hapa. Nataka aje hapa anieleze ni kitu gani ambacho kinamfanya ajiamini kiasi hiki. Anajiamini nini kwa mfano kuliko mimi eh?
Wewe mwanamke, unapiga kelele katika nyumba hii ya kwako?
Nimefanya nini? Ningeamua ingekuwa ya kwangu, nimeikataa mwenyewe. Unasemaje?
Wewe mwanamke, kelele bwana wewe.
Balkisi! Nataka Balkisi aje hapa. Mimi nina shida na Balkisi.
Balkisi ambaye ni mwanao wewe.
Sikae kimya mpaka aje hapa.
Kinachokuleta sasa sana nyumbani kwangu ni kitu gani?
Kama wewe ulivyozoea kuingia kwenye mwili wangu bila mpangilio na kuniambukiza maradhi yako, ndo hasira hiyo ulionipa wewe. Tena usiongee kitu chochote baba.
Kwani nilikubaka?
Nakuheshimu.
Nilikubaka? Nilikubaka?
Balkisi!
Haya, nimekuja ulikuwa unasema.
Hivi wewe mwanamke unajiamini nini kwa mfano? Eh? Yaani Bishaini kutwa kucha hali halali akikaa ni mawazo analia kwa sababu yako. Una nini cha ajabu?
Sasa mimi wewe inanihusu nini? Naomba utoke kwetu.
Sikiliza nikwambie.
Nimesema naomba utoke kwetu, sitaki kukuona.
Nitatoka nitakavyoamua, maana nimekuja nilivyoamua.
Wewe umeshaamua toka bwana.
Kwako. Kwako. Naomba utoke kwetu.
Wewe unadhani nikiamua kwa kwangu sikunakuwa?
Toka kwetu, nimekwambia toka kwetu.
Sikiliza nikwambie Balkisi. Ninachokwambia ni kitu hiki kimoja. Naenda kumtuliza mawazo. Nitahangaika kwa kila hali, nitampeleka sehemu mbalimbali mpaka atakusahau. Na akisha kusahau, neno langu kuu lililoleta hapa, akisha kusahau nisikuone unakuwa karibu na Bishaini. Nakuomba hilo. Naomba ukae mbali na Bishaini.
Nenda, nenda.
Naomba ukae mbali na Bishaini.
Sina shida na wewe Bishaini wako.
Sawa.
Sina mpango naye, mnafiki mkubwa wewe.
Sawa. Sawa.
Unajifanya dada dada gani?
Hayo yamepita bibi, kwani vipi?
Nenda zako bwana, nenda.
Ndio
Ondoka wewe.
Ondoka bwana kwetu.
ushakufa, eh?
Hebu ondoka.
Nenda.
Subutu. Unipige? Unaweza kunipiga unanianzia wapi? Wanawake tunalindwa, umenielewa? Polisi itakuhusu.
Polisi kitu gani wewe? Polisi tumeumbwa sisi wanadamu.
Ndio nishakwambia.
Toka bwana, nenda. Toka.
Kwenda hapa wewe.
Natoka ninapojisikia, kwani nilivyokuja mliniita?
Nenda. Unapojisikia kitu gani? Toka bwana.
Nilivyokuja mliniita?
Ondoka.
Toka bwana, toka kwetu.
Nakuja ninapotaka na ninaondoka ninapotaka. Naweza
Ondoka.
Unajifanya
nikaja asubuhi, mchana na jioni. Amnitishi nyie wafu tu, mshakufa.
Mtarajiwa wewe.
Amchanganyi kabisa.
Kwenda.
Naondoka na kwa sababu sio kwangu hapa, nina kwangu, nina maisha yangu, siwezi nikang'ang'ania.
kumbe unayajua hayo, nenda zako huko.
Ai, umeshakufa bibi, umekufa kabla hata hujazaliwa.
Mwanangu Barkis. Mwanangu, unatakiwa msamehe mwenzio. Usifikiri katika hili mimi siumii. Mimi babako naumia sana. Najuta. Ila ndo sina jinsi, lakini najuta. Laiti ningejua kwamba yule nikimwambukiza maradhi yatazunguruka atarejea tena kwangu, wala nisingefanya upumbavu. Lakini ndio imetokea, sina jinsi mwanangu. Mimi binadamu pia mwanangu. Na moyo wangu sio jiwe, nyama. Kwa hiyo mwanangu, katika hili naomba umsamehe mwenzi wako.
Baba, hicho kitu hakitawezekana. Sitoweza kumsamehe katu katika maisha yangu. Cha kwanza, amenitambulisha yule mwanamke kama wifi yangu, kumbe ni mwanamke wake. Je, yule mwanamke mimi angenitilia sumu, siku ningelala naye angeniua, ingekuwaje baba? Afanye maisha yake na mimi na maisha yangu. Sitaki tena.
Sawa mwanangu, sawa, lakini msamehe. Mkishamsamehe nyinyi mnakuwa na habari zenu, mnaachana na mshenzi yule, mnakuwa na maisha yenu. Kwani hata mimi baba yako maradhi haya nilivyoyapata, niliambukizwa tu, sikuzaliwa nayo.
Kwa sababu mmeniambukiza maradhi yenu, kwa hiyo mnaona mimi ndio maana niwasamehe. Siwezi kumsamehe mtu yote, mtajuana wenyewe.
Baba, mimi hata sijui hapa nianzie wapi maana.
Hujui kitu gani mwanangu? Eh? Wewe ndio ulikuwa kipaumbele kumshawishi dada yako achunguze. Sasa ndo ameshachunguza na amechunguzika. Na ndo amemwagika sasa. Ukayazoe sasa.
No, baba, kwa hiyo halina shida. Mimi nitakaa naye chini, nitaongea naye ataelewa. Sababu ndio ishatokea tena. Swala zima linalo.
Kinachoniuma sana, dada yako hataki kukubaliana na hili janga. Maradhi haya usipoyakubali mtihani mkubwa sana.
Baba, kiukweli kukubali ya maradhi. So, yaani sio hivyo.
Sawa, lakini una jinsi, kwa sababu usisema usiyakubali ndio yapo mwilini tayari. Kwa hiyo lazima tu uyakubali, ufuate ushauri wa madaktari jinsi gani ya kuishi, Kula dawa kwa wakati, kufanya mazoezi, unaishi tu. Mimi mwanangu nina muda mrefu, mbona maisha yangu iko vizuri tu. Nyote mlikuwa mnajua kama mimi naugua. Mimi ni mgonjwa muda mrefu.
Basi haina shida baba, mimi nitaongea naye. Naamini atanielewa.
Ongea naye dadako. Mwanangu, inawezekana wewe akakuelewa, kwa sababu mimi anaona miongoni mwa watu waliomsababishia matatizo yale mimi nikiwepo. Sasa unajua pale anaposema wewe umenisababisha mimi nipate haya maradhi, nashindwa, sipate hata neno la kumwambia.
Ni kweli baba, nalijua.
Lakini mwanangu, mimi nina makosa gani?
Baba yaache. Cha msingi ni kwamba mimi nitaongea naye basi. Yataisha.
Haya mwanangu.
Umesikia mdogo wangu? Nikwambie kitu kimoja. Unajua unachezea bahati sana. Yaani pale ni sawa na unalipiga teke fuko la hela. Yaani wewe unakubali vipi kwanza? Inawezekanaje yani mtu akupe ukimwi alafu usiwe naye? Eh? Ukimwi ushapata sawa, tumekubali, haina jinsi, eh? Ni kitu ambacho kimeshindikana kuzuilika. Sasa na zile hela, chukua hela, yaani ukimwi akupe, hela ukose.
Hujua unachukulia masiara Nasri. Mimi kiukweli naumia sana yule mwanamke wake kunitambulisha mimi kama dada yake, yani ile swala nikikumbuka naumia sana.
Sasa yale ni kama vile magugu shambani. Lazima mkulima akiingia na bagua kuwa haya magugu na yalima, haya mazao na yaweka sawa. Unajua, kwa maana hiyo wewe cha msingi mimi ninachokwambia kuhusu yule, nina uhakika mbona atamsahau mwenyewe. Yaani yule hataongea chochote juu yako. Kwa maana hiyo wewe cha kufanya kaba mpaka penalty sasa hivi. Yaani kama ni kipa mpaka nje unadaka huko. Mpaka nje ya goli, yani wewe daka.
Sina nje ya goli na dada.
Mimi nakwambia kwa sababu wewe si unamuona mfano baba. Baba ana ugonjwa lakini si unamuona kwa sababu ana pesa. Yupo. Kwa maana hiyo wewe uko na mtu ana pesa, hata kama una ukimwi utaendelea kuishi, utadunda, tutakula maisha. Eh? Wewe unafikiri ukimwi akipata mtu wa kawaida sana aondoka zake tu faster. Cheki. Maisha yanaenda, baba yupo na wewe naamini kwa sababu pesa ipo. Kula pesa wewe, acha kushangaa.
Sawa, mimi nitakubali kuolewa ila yule dadake nitahakikisha namkomesha.
Mwanangu Bishai,
Naam baba.
kuna habari njema kidogo.
Ndio.
Mwenzio Barkisi amenisamehe mimi babake. Amenisamehe, nashukuru alhamdulillah.
Ah.
Lakini naye pia amekusamehe.
Wow, bingo.
Nafikiri mahali unaikumbuka, kila kitu nakikumbuka.
Ndio baba.
Sasa tufanye haraka ili jambo liende haraka. Ndio maana niliambiwa jambo hili lifanyiwe haraka, katikati kusiingie ibilisi hapa. Na ndio maana katikati kumeingia ibilisi hapa. Sasa lifanywe haraka tena kusije kukaingiwa shetani hapa katikati. Imeleka vizuri eh? Sasa baadaye kaingia shetani akaharibu habari zote hizi. Kwa hiyo ni hilo tu mwanangu ambalo mimi wewe nimekuitia hapa nyumbani.
Ah, asante baba. Asante Balkis. Na nishajenga kibanda, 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 kibanda kwako.
Kibanda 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 kwako. Ooh, yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah. Ah. Ooh, yeah. Sinyorita mama sita, sema wapi unataka twende.
Senyorita mama zita, sema wapi unataka twende.
Sinyorita mama sita, sema wapi unataka twende. Na na na, unanidatisha na lako bambata, ukilizungusha vile minapata homa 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 homa, vile nikikona yani oma oma oma, nimekoma koma kikomando.
Homa, homa, nimekoma, koma kikomando.
Yaani mwanangu, haya mambo ndio mpaka unataka kufa haya. Eh? Bisheni, nimekupenda bure mwanangu.
Naam. Asante.
Eh? Alhamdulillah. Mtoto amekuwa kwenye furaha. Sasa mnapokuwa kwenye furaha kama hivi, hili janga maradhi ambayo tunayo katika miili yetu ni rahisi kuliweza kulicontrol.
Cha msingi sasa hivi ni kufuata ushauri wa daktari, kula dawa kwa wakati, kwenda kuangalia kinga mara kwa mara zimeshuka au zimepanda, na mnakumbushana mida ya kula dawa. Taishi miaka mingi tu. Mimi maradhi haya nimepata muda mrefu tu. Wapo watu ambao maradhi yao walikuwa hawana, washakufa. Mimi ameniacha. Na bado nina afya njema safi kabisa, na mazoezi nafanya kila kitu. Kwa hiyo jaribuni kuwa huru. Oneni jambo la kawaida na mnazaa. Tena watoto wenu wanazaliwa hawana maambukizi. Cha msingi ni kuwasikiliza madaktari. Nimeeleweka vizuri eh?
Asante Barabis.
Wow.
Shukrani.
Baba mbona hawafiki?
Kaa basi utulie.
Wewe mwenzangu naomba kumwona mama mkwe wangu.
Atakuja tu mwanangu. Sio ili kuja. Kwani muda umeshapita?
Bado lakini nasikia mko. Karibu. Karibuni jamani.
Karibuni.
Karibuni.
Baba, jambo.
Karibu mama.
Shikamoo. Shikamoo.
Ha, Mbaruku.
Sha.
Mama, kwani unamfahamu?
Namjua vizuri sana.
Shani, wewe ndio mama wa Bishai?
Ndiyo. Bishaini mimi ni mwanangu wa kumzaa.
Baba akishatibua tena. Sasa mambo mengine.
Suleiman mwanangu. Mbaruku ni nani?
Mama, Mbaruku ndo baba wa mchumba wangu.
Mbaruku, unakumbuka? Unakumbuka Mbaruku? Wewe Mbaruku, unakumbuka ulivyonitelekeza kijijini? Unakumbuka ulinitelekeza kijijini na mimba yako? Unakumbuka Mbaruku? Mbaruku, ulinilazimisha mimi nitoe mimba. Nikakataa. Ukanikimbia kijijini. Hukunijua kwa chumvi wala sukari. Mbaruku, ule uchafu ulionifanyia wa kunitelekeza na mtoto tumboni. Mtoto mwenyewe ndio huyu Suleiman. Suleiman Omar Mbaruku ni mwanao. Ni mwanao wa kumzaa huyu. Suleiman, umesema huyu ni baba wa mchumba wako. Sasa huyu ni baba yako mzazi. Wewe na mchumba wako, baba yenu ni huyu mmoja.
Kwa hiyo kaka, dada na mimi mdogo wao. Baba inoma sasa. Hii ni kubwa kuliko sasa baba.
Mbaruku, najua mwanangu nilikudanganya, nisamehe. Nilisema mimi babako kafariki, nilikudanganya, nakiri mwanangu, nilikudanganya, nisamehe. Lakini nilimchukulia huyu kama mfu.
Baba anayemuacha mtoto wake tumboni anamtelekeza, anakimbia, asimjali kwa chumvi wala sukari. Nilijua ni huyu ni marehemu, nilimchukulia kama marehemu. Kwa hilo nisamee mwanangu. Mbaruku, Mbaruku, umeyaona matunda? Umeyaona matunda? Wanao wanataka kuoana. Mbaruku, wewe ni kiumbe wa aina gani?
Hivyo baba, wewe ni binadamu kwenye sali ipi babangu? Mbona una roho ngumu? Nimekukosea nini mimi mtoto wako baba? Umenipa malazi, haijatosha, umefanya mpaka nimelala na kakaangu. Baba, mimi nimekukosea wapi baba?
Mbaruku, unaona faida na matunda ya madhambi yako? Umeona?
We mzee, ninakuchukia we mzee. Hivi unajua kwamba nimeishi mazingira magumu sana kule kijijini na mamangu? Unajua hicho kitu? Najua hujui, lakini nimepata tabu sana mamangu. Nikaona sio mbaya nije huku mjini niweze kupambania ustaa wangu ambao nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akanitunuku, nimepata jina kubwa ambalo likanifanya nijulikane Afrika nzima. Lakini bado ukaamua hata hilo unataka kuliua kweli? Una nia gani na mimi mzee? Unataka nyama yangu? Mbaya zaidi ambacho kinaniuma, yule dada ambao umetembea naye ukamwambukiza ukimwi wako ambao unao. Hivi ulijua kwamba utaishia kwa yule dada, si ndio? Umemuua mtu wa karibu sana na wewe. Unajua ni nani? Bishaini Barikis. Na wewe mwenyewe. Na yote kwa sababu ya ujinga wako mzee. Leo tungetumia akili kufikiria kwamba nini ambacho nakifanya, leo hii tusingekuwa hivi. Hatimaye umeweza kuivunja familia yako kwa mikono yako mwenyewe. Mzee, mbaya zaidi ukanifanya nitembee na dadangu Barix. Hivi unajijua mzee? Mimi wako nifanya nilale na dadangu? Kwa nini unanikosea? Kwa nini unatukosea? Inaniuma sana. Kuna wakati mwingine nasema kwamba mamangu ni vyema alivyoniambia babangu kafariki, ni heri, ila kwenye moyo wangu naandika kwamba umeshafariki tayari. Maana kwa hiki ulichokifanya kamwe sitaweza kukusamehe. Naomba ulijue hilo, ninakuchukia tena, nakuchukia mzee.
Baby girl, fanya unavyoweza, kwenye kifungo talushaniweka, wanibadili jina tukiwa kwenye show. Baby girl, vile navyo control, na ukifinyaga kwa ndani na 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 la naisikia utamu mpaka kichogoni na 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 mwenzako taniua, na nishajenga kibanda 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 kwako. Ooh, yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah.
Na unanidatisha na lako bambata, ukilizungusha vile minapata homa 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 homa, vile nikikona yani oma oma oma, nimekoma koma kikomando.